Mtokea wapi?
Ina maana unataka mwalimu mdogo wangu?
Mimi nimetoka kazini na nimeitikia wito, ndio nimefika.
Oh, sawa. Mimi jambo ninalotaka kuuliza, swali letu bado lile lile. Ni lini utakuja kuishi na mimi pale nyumbani? Kwa sababu sasa hivi ninaona propaganda zimekuwa nyingi.
Si unajua matatizo bado hayajaisha. Nasubiria matatizo yote yakiisha, alafu kila kitu kina process. Matatizo yote yakiisha, tunaingia kwenye process zote, alafu ndo nitakuja kuishi.
Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengi yametokea, mambo mengi sana. Lakini nimekuja kutafakari, nikaja kuona wanawake wote ndio jinsi walivyo. Tabia zao zinafanana fanana. Sio, unaelewa? Kwa hivyo unalifanya unakumbusha mbali sana. Unafanya nikumbuke mbali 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 sana. Jibu napata lile lile, wanawake tabia zinafanana. Okay.
Kwa nini unasema hivyo? Unajua mpaka sikuelewi.
Sawa. Huwezi kunielewa, lakini ikifika wakati utaelewa.
Sasa nishatoa hela. Kama hivi tuondoke.
Sawa.
Vipi mbona juzi hujatokea humu?
Mbona mimi nilikuja? Ila sema huwezi ukaamini kitu nilichokutana nacho.
Kitu gani sasa?
Yaani ghafla akatokea mtu pap, akaniuliza wewe nani unatokea wapi?
Ikoje?
Yupo mfupi hivi mweupe afu mnene kidogo.
Okay, samahani. Yule ni blaza wangu.
Ah.
Nakumbuka nilikwambia naishi na blaza.
Ndio.
Ndio yule sasa. Ila usijali. Kila kitu mimi nitakiweka sawa kwa sababu mimi ndo namjua yule blaza. Mimi nitayamaliza fresh yani.
Kweli.
Mimi ndo namjua yule.
Sawa.
Samahani lakini.
Usijali.
Basi tuanze tu basi. Huku ndo maeneo ya kwetu.
Halo shoga yangu hodi.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu nayo uko busy. Habari ya leo.
Nzuri za siku nyingi.
Safi kwema shoga yangu.
Wema.
Shoga yangu.
Abe.
Uonekani hiki shoga yangu.
Shoga yangu nipo. Wewe ndio umeadimika.
Hamna, jana nimepita hapa nimekuta kumefungwa.
Mimi jana nilipata dharura, nilitoka tu mara moja, nilirudi.
Hapa shoga yangu nimekuja unikopeshe shoga yangu. Unajua tu. Shoga yangu na viunga vyangu pale kidogo, mboga sina.
Shoga yangu. Sawa.
Kwa hiyo hapo nimekuja shoga yangu nikopeshe kabichi, nyanya, karoti na kitunguu.
Ehe. Ehe. Sawa. Mimi shoga yangu siwezi kukunyima, usijali wala.
Mimi ndo nachokupendeaga shoga yangu, unaga mbambamba.
Ah, sio unajua sio wote wamoja, tunanyimana sasa ili iweje?
Umeona eh? Watu na shoga zao kijijini hapa. Yangu mwaya nifanyie fanyie hapa nikafanyie mambo na mimi nipate kushiba.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Habari yako?
Salama sana.
Marhaba, mnaendeleaje?
Salama. Karibu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu kiti.
Oh.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu tupo.
Haya, mnaendeleaje?
Hatujambo za huko.
Salama. Sasa
Ndio.
wiki mbili hizi kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu kuhusu mdada wa kazi.
Ndio mimi kaka.
Oh.
Karibu. Ndio mimi hapa.
Asante sana. Asante. Wazazi wako wapi?
Ngoja nimwite shangazi, ngoja nimwite shangazi. Shangazi, kaka. Kuna mgeni. Shangazi. Karibu kaka, karibu.
Karibu. Njooni wote.
Ah, karibu.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema kwema.
Za huko.
Asante sana.
Uje kaka. Karibu sana.
Asante.
Kakae pale.
Karibu sana kaka.
Asante asante sana.
Karibu.
Nashukuru. Sawa. Nashukuru kufika hapa. Nadhani kipindi hizi nilikuwa naongea na mtu kwenye simu, ila sijajua kati yenu ni nani ambaye nilikuwa naongea naye, lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni dada wa kazi. Nadhani najua wewe.
Ni nzuri babangu. Ulikuwa unaongea naye kwenye simu ni mimi, sio mtu mwingine. Na vizuri umekuja siku nzuri, ndugu yangu hapo yupo, kwenda kumsikiliza naye anasema.
Sawa.
Brother, mambo vipi?
Shwari, vipi ndugu yangu?
Safi bwana. Habari za hapo mjini?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu tuko wazima.
Ndio. Sawa. Na mimi aliniambia dada kwamba mdogo wako amepata kazi mjini huko. Ya hii kazi alipata ndani. Kwa mwenyewe nakuwa na mshimishi huko mjini. Nikamwambia basi ni vizuri kwa sababu na wewe atakipata na mimi nikipata tutaingiza pamoja. Tumekula. Kwa hiyo labda hii shida ya kwangu hamna. Labda tu shangazi ataendelea kuongea na shangazi hapo, yeye ndio atakamaliza yote. Mimi sina maneno mengi. Hii kazi nimwachie dada, ili dada ndio akamaliza naye.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sawa.
Ndio hivyo ndugu yangu. Binti yangu kama nilivyokuambia, ila nakuomba chonde chonde, maana mabosi wenyewe huko mjini hamueleweki. Namchukua binti ya mtu vizuri, mkifika huko sasa naanza mabadiliko, mara mumtese, mara mfanye hivi, mara mfanye hivi. Nakuomba baba yangu, binti yangu, kama kuna tatizo lolote kuhusu binti yangu, naomba nitaarifu. Unaona kwamba umemweleza kitu haelewi, naomba uniambie, tuwasiliane kwenye simu. Hilo tu babangu, sidhani hapa, najua hapo utakuwa umenielewa.
Neno. Kamalizana na shangazi yake.
Sawa bwana, nashukuru bwana.
Asante sana. Karibu sana
Nashukuru sana. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Nadhani nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo. Lakini mimi naomba niwahi. Nataka kuondoka gari yangu kwa juu pale, kumwomba pale na kutulia. Then kwenye kesho au kesho kutwa mimi nitatumia nauli. Tunahitaji hapa.
Basi sahau tu mwanangu, kwanza nakusisitiza mjini.
Shangazi, mimi siwezi kusahau. Mimi kusahau nikienda mjini shangazi.
Shida sio kusahau mwanangu, shida heshima.
Sawa.
Uwe unaheshimu wakubwa na wadogo. Huyu ndo alokufuata.
Mimi kaka nitamheshimu, kaka nitamheshimu.
Naomba msikilize kwa kila kitu atakachoongea. Kitu fulani sitaki uelewe, kitu fulani nataka uelewe.
Sawa.
Sio tena bosi katoka na wewe unatoka. Nyumba za watu mjini huko, kuwa makini.
Sawa.
Mimi langu hilo tu babangu.
Sawa, mimi niseme nakushukuru sana. Naomba niacheni niwahi mara moja kwa sababu muda tayari naona umeenda.
Sawa, karibu.
Sawa.
Haya, karibu kaka.
Haya, karibu sana,
Kwa hiyo utatuma kesho
Asante sana.
ubarikiwe.
kaka.
Mimi kesho naona tutaona.
Haya, asante, karibu.
Haya baba, karibu
Salimia huko mjini.
Haya.
mwanangu. Hapo sasa kunenepa mjini, kunenepa, kuwa makini, ila hela hela mwanangu, nisikize kwa makini.
Yuko baba, yuko baba. Wewe naye kwa hela.
Ah, mshahara wa kwanza tu shangazi yako, si unajua tena.
Mambo gani hayo shoga yangu? Niache mie. Niache mie. Vitengwa mbali, vilongwa mbali, wewe hela tu.
We mtoto we, kuwa makini kwenye hela. Hata unikumbuke hata 200 200, si unajua tena kwenye hela.
Wewe tena shoga yangu.
Hapo tena shangazi yangu, mambo ya
Basi shangazi, haya, mimi ngoja niende zangu, tutawasiliana.
haya shangazi yangu.
Bye.
Haya. Asante kwa kulipa hivi vitu shoga yangu. Mimi nitakulipa.
Sawa, mbona mimi wewe nakuamini. Kwa hiyo usijali.
Shoga yangu hapa sijui shilingi ngapi?
1500.
Basi shoga yangu nitakulipa hiyo 1500.
Sawa.
Si unajua tena mwanangu yuko mjini. Nimeongea naye leo kaniambia atanitumia 50,000 shoga yangu. 50,000 sio ndogo kwa huko kijijini eh.
Sio kwa usahau.
Sio ndogo shoga yangu. Kwa hiyo nitakulipa.
Sio ushindwe kulipa, tahadhari. Kuna pia na tahadhari. Unajua biashara ukikopesha sana unafunga hii. Kwa hiyo
Ah, shoga yangu funga mimi unanidai hapa. Si ndio kwanza leo tu shoga yangu.
basi usijali shoga yangu, nenda.
Kwani shilingi ngapi tu shoga yangu? Wewe tena na mimi.
Haya, mimi na wewe. Usijali.
Haya poa.
Haya, karibu.
Asante.
Poa, niambie.
Safi, nisema nimekumisi kwa muda.
Umenimisi?
Vipi harakati zinaendaje?
Ah, fresh.
Harakati.
Poa, nimekuita hapa. Ucheke ya mazingira unayonaje?
Ah, mazingira yako vizuri kwa kweli. Yanavutia, pazuri.
Eti? Okay.
Pazuri sana.
Kiukweli bebe, mimi nakupenda sana. Umenielewa? Haya mazingira sija kumleta mtu mwingine tofauti na wewe.
Kweli.
Kwa sababu naamini wewe ndio sehemu ya furaha yangu. Nakupenda sana.
Kwa nini unanipenda?
Ah, nakupenda ulivyo, alafu yani nimejikuta tu nimelove kwa ghafla, huwezi amini. Yani toka mara ya kwanza ambayo tumekutana mimi na wewe. Yeah. Umeelewa? Na yani moyo wangu umekuchagua wewe kiukweli. Alafu nimejikuta tu nimezama. Umeelewa?
Sio kwamba
Hapana, hapana.
nanilii tu.
Kwani wangapi nimewaona mama? Kwa nini wewe?
Nakupenda sana bibi.
Eti?
Napenda sana. Ladha tamu.
Eti? Nilikuleta hapa ili uogelee, lakini unaona kama muda umeenda ujue. Unaje hapa? Fresh. Au sio? Alafu nimependa sana jinsi ulivyovaa ujue.
Kweli.
Haya ndo mavazi ya kimjini mjini. Sio simu zangu za kujidai ujue.
Pazuri. Nimepapenda sana.
Au sio? Sema nini? Nimependa ulivyovaa. Yaani ukisikia mtoko ndo huu hapa. Sio ule mgauni mrefu mrefu hata viatu havionekani chini.
Jamani, nimependeza.
Yaani umependeza sana.
Haya, asante.
Yaani
Lakini hata wewe umependeza.
mimi ndo vitu vyangu yani.
Sema unapendezaga kila siku.
Sana. Na ndio maana nimekuleta hapa. Sasa huwa nakujaga hapa. Umeelewa, mara kwa mara sana. Hata na brother wangu yeye anakujaga sana hapa.
Ndio. Haya, asante.
Sema nini?
Katamu. Sio kama za kule Tabora. Tukikuta hapa itakuwaje?
Na inabidi tufanye faster faster, si unajua? Kwa sababu akifika hapa mimi ndo namjua yule mtu.
Mimi namuogopa.
Lakini sijali.
Na nilivyovaa hivi.
Tunywe soda basi.
Haya. Tunaonaga wanagongaga hivi. Hebu nyanyua.
Cheers. Hivi.
Jamani, kumbe naweza. Katamu. Sio kama kule nyumbani Tabora.
Alafu huku unajua za baridi ujue.
Jamani.
Alafu umependeza ujue. Umependeza sana.
Asante.
Sasa tufanye fast. Huu muda wa blaza kuja huu. Basi poa, tuondoke basi.
Asante. Haya. Katamu, ngoja nikamalizie. Katamu. Na wewe sasa hivyo na wewe unakuwa kama mimi pia. Katamu.
Itabidi zile kule sasa hivi zinakaribia kuisha. So issue ile tukawa tumepanga kwa ajili ya kuishi wote, sio muda mrefu tutaanza kuishi wote.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Lakini nisije ikawa uko nje ya muda. Ila nakupenda sana. Hakuna shida. Dogo vipi? Kwa hiyo nasikia vibe ya kutosha. Baya mno. Tamani hata kucheza.
Niambie.
Fresh. Oya, sasa hivi huo muziki huo nani anaweza kutujalia aongeze kidogo kucheza. Okay. Ni wapi tena?
Leo muziki mbona sauti kubwa bro? Vipi?
Ongeze na vibe ya kutosha.
Acha hayo mambo.
Kwa hiyo iko kule kule. Tuzie. Haya, poa poa.
Naona leo uko sawa kabisa.